Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche. John Heche kupitia mtandao wa Twitter amelalamika baada ya kuona wenyeviti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukamatwa kwa mfululizo. Tunajua kwamba Freeman Mbowe alishawahi kukaa gerezani miezi 8, lakini pia Tundu Antipas Lissu tayari ni mwezi wa 4 bado yupo lumande kwa kesi ya uhaini. Lakini John Heche ameandika kwa chungu kwelikweli katika mtandao wa Twitter. Nataka nisome kile ambacho John Heche ameandika na nukuu: katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, viongozi wetu wakuu wa chama, Freeman Mbowe aliwekwa ndani kwa kesi ya uongo kwa miezi 8. Sasa mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu yuko ndani kwa miezi 4. Jumla rais anashikilia viongozi wa chama chetu kwa mwaka mzima kwa kesi za uongo na dhuluma, huku vyombo vyote vya dola vikishambulia na kujaribu kusambaratisha chama chetu: mahakama, msajili, uhamiaji, polisi, bunge, tume ya uchaguzi na kadhalika. Tutashinda kwa sababu tupo upande wa haki. #NoReformNoElection. Hayo ni maneno ambayo John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter akisema kwamba chama hicho cha Chadema kimekuwa kikikabiliwa na kesi nyingi kutoka katika mamlaka mbalimbali. Amesema mamlaka kwanza ni mahakama, msajili, uhamiaji, polisi, bunge na tume ya uchaguzi. Hayo ni mawazo au mtazamo wa John Heche katika mtandao wa Twitter. Jina langu ndio KTV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu, lakini pia una uwezo ukashusha maoni yako katika sehemu ya comment section ukituambia mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho ameandika John Heche. Jina langu ndio KTV, tafadhali subscribe, turn on notification. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.